بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema min asbabi naili maghfiratillah, miongoni mwa sababu zinazotupelekea kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, nikaweza kuzungumzia sababu 8. Sikuweza kuikamilisha hutuba hii, nikaweza kutoa ahadi insha Allahu ta'ala, Allah akituwezesha Ijumaa itakayokufuata nitakuja kuikamilisha hutuba hii. Na leo alhamdulillah, Allah jalla fi ula ametujalia kukutana kwa mara nyingine niweze kuikamilisha hutuba hii insha Allah. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, jambo la 9 ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo tutakapoyafanya itakuwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zetu, ya kufutiwa makosa yetu, muwafaqatu ta'mini fi salati li ta'mini almalaikati, ni pale mwanadamu amini yake itakapokutana na amini ya malaika katika ibada ya sala. Wakati ule imamu amesema wala dallin, amini yako ikaweza kukutana na amini ya malaika, basi hiki ni chanzo na sababu wewe na mimi kufutiwa dhambi zetu au makosa yetu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha amana al-imamu faaminu, Pindi anaposema amin imamu, na nyinyi maamuma mnatakiwa mseme amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaikati, hakika yule ambaye amini yake itakutana na amini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake ambazo zilizotangulia. Hii ni bahati kwetu sisi Waislamu. Ukiliangalia jambo hili unaliona ni jambo jepesi, lakini ni jambo ambalo linakusaidia kufuta madhambi na makosa yale ambayo ulioteleza ukayafanya katika ulimwengu huu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 780. Muslim kaipokea kwa nambari 410. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 395. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha qala alqari'u, pindi atakaposoma yule ambaye mwenye kusoma, au pindi atakaposema yule ambaye mwenye kusoma, ghairi almaghdubi alayhim wala dhallin, faqala man khalfahu, akasema yule ambaye yuko nyuma ya imamu amin, akasema neno hili amin, fawafaka dhalika ahla samaa, ikakutana amini yake na watu wa mbinguni. Mtume akimaanisha na watu ambao wa mbinguni ni wale ambao ni malaikatu rahman. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Wapenzi katika imani, hapa ningependa kutoa ufafanuzi kidogo katika hili jambo la amin. Kuna baadhi ya watu tunakosea katika kuitikia amin. Watu wanavuta zaidi kuliko ilivyokuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuta imamu anasema ghairi almaghdubi alaihim wala dhallin, kuna watu wanaivuta amin. Masala haya wallahi hakuna, wapenzi katika imani. Hii amin inatakiwa ivutwe haraka mbili, amin amin, sio masala ya kuvuta mpaka inakuwa kero na maudhi ndani ya msikiti. Lakini jambo la pili, kuna watu wanalifanya katika masala haya, wakati imamu amesema ghairi almaghdubi alaihim wala dhallin, kuna baadhi ya watu wanapoitikia amin huwa wananyoosha mikono yao, ama mtu ananyoosha mkono wake akifanya hivi amin. Hili halijapokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yoyote ambaye atakuwa tayari kumsingizia Mtume na kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atakwenda kupambana na moto wa Allah jalla fi'ula. Kwa sababu gani? Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanisingizia mimi kwamba nimefanya jambo na ili hali sikufanya, kwamba nimesema na ili hali sikusema, basi ajiandae kwa kukusudia kunizushia jambo hilo, makazi yake yatakuwa ni moto wa Jahannam. Kwa hiyo wapenzi katika imani, amin inaletwa haraka mbili peke yake, amin. Sasa katika wale ambao watakuwa wanaitikia amin, amin yao ikakutana na amin ya malaika, wajue ya kwamba wanafutiwa dhambi zao, wanafutiwa makosa yao. Lakini leo maal asafi shadid, imamu anaposema ghairi almaghdubi alaihim wala dhallin, utakuta kuna baadhi ndo wanasema amin na baadhi ya wengine wamenyamaza. Haina maana kunyamaza anapata dhambi, hapana, hapati dhambi, lakini anakosa Hii nafasi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza ndani yake, yule ambaye amini yake itakutana na amini ya malaika ajue amesamehewa dhambi zake zilizotangulia. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 780, Muslim kaipokea kwa nambari 410. Hilo lilikuwa ni jambo la tisa. Tukienda katika jambo la 10 ambalo mimi na wewe likitufika jambo hili ni sababu ya kufutiwa makosa na dhambi zetu ambazo tumezifanya kwenye dunia. Almaradhu, ni jambo la maradhi. Watu wengi wanadhani ya kwamba wanapokuwa wamepata maradhi basi Allah jalla fi ula amewaonea watu hao. Wanapopata haya maradhi wanahisi kwamba Allah jalla fi ula hawapendi watu hao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma kubwa pale anapokupa maradhi wewe na mimi, huwa hikma yake ni kwenda kufutiwa makosa na madhambi ambayo tunayoyafanya kwenye hii dunia. Qala jalla wa ala fil hadithi al-qudusi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye hadithi al-Qudusi, idha btalaitu abdan min ibadi mu'minan, pindi nitakapompa mtihani mja wangu miongoni mwa waja wale ambao ni waumini, fahamidani ala mabtalaituhu, akanishukuru mimi kwa ule mtihani ambao nimempa mja wangu, fa innahu yaqumu min madda'ihi, hakika ya mtu huyo atasimama kutoka sehemu aliyolala, dhalika, yani sehemu hiyo aliyolala, kayaumin waladatuhu ummuhu min alkhataya, kama siku ambayo amezaliwa na mama yake hana kosa hata moja. Allahu akbar. Yule ambaye atakuwa na maradhi, yule ambaye atapatwa na mtihani, yule ambaye atapatwa na matatizo katika waja wa Allah ambao ni waumini na wakaweza kumshukuru Allah juu ya matatizo wanayoyapitia na kuyapata, basi moja kwa moja bahati anayoipata kutoka kwa Allah jalla fi'ula ni kwenda kufutiwa dhambi zake zote na makosa yake yote, kayaumin waladathu ummu, kama siku ambayo amezaliwa na mama yake. Lakini leo ni wangapi ambao tunamshukuru Allah jalla fi'ula tunapopata maradhi? Wengi tunapopata maradhi huwa tunalalamika, mimi leo siko sawa, mimi leo siko hivi, mimi leo niko hivi. Huwa mtu analalamika. Usilalamike juu ya maradhi Allah aliyokupa. Fanya subra na umshukuru Allah jalla fi'ula, na uyatatue katika njia ya kisheria, njia ambayo anairidhia Allah jalla fi'ula. Wakati huo unaugua, unateseka na maradhi hayo, bahati yake unafutwa dhambi zako zote ulizozifanya, unakuwa ni kama mfano wa siku uliozaliwa na mamako. Rawahu Tabarani, hadithi imepokewa na At-Tabarani, utaipata kwenye kitabu chake nambari 7 ukurasa 279. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu chake nambari 4 ukurasa 144. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min shay'in yusibu almu'mina, hakuna kitu ambacho kitakwenda kumpata mu'min min nasabin, kutokamana na shida, kutokamana na matatizo, wala hazanin, wala kupatwa na huzuni, wala wasabin, wala kupatwa na maradhi, hata lahamma yahummuhu, hata zile fikra na mawazo ambayo yanamchanganya mwanadamu kama yule, illa yukaffiru Allahu bihi anhu sayiati, isipokuwa Allah anamfutia kwa kupitia matatizo hayo makosa na dhambi zake. Allahu akbar. Ile shida unayoipitia, yale maradhi unayoyapitia, yale mawazo yaliyokuzonga kuhusiana na familia, yale mawazo yaliyokuzonga kuhusiana na maisha, Ikawa fikra zimejaa kwenye kichwa chako, ni miongoni mwa sababu Allah jalla fi ula kwenda kukufutia makosa na madhambi ambayo unayoyafanya. Hii ni bahati kubwa ambayo tumeipata ummati Muhammad. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5641. Muslim kaipokea kwa nambari 2573. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5725. Hilo lilikuwa ni jambo la 10. Jambo la 11 ambalo tukilifanya mimi na wewe inakuwa ni chanzo na sababu kufutiwa madhambi yetu. Qaulu subhanallahi wa bihamdihi, ni kusema neno hili subhanallahi wa bihamdihi. Kutakasika ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhimidiwa ama kushukuriwa ni kwake Allah jalla fi ula. Fil yaumi mi'ata marra, ukalisema jambo hili siku moja mara 100. Ukilisema neno hili subhanallahi wa bihamdihi mara 100 kwa siku, inakuwa ni chanzo na sababu kwenda kufutiwa makosa na dhambi zako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qala, mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi fil yaumi mi'ata marra, katika siku mara 100, hutat khatayahu, yanafutwa yale makosa yake, wa in kanat mithla zabadil bahari, hata ikiwa ni mfano wa povu la bahari. Hiyo nafasi iko wapi? Na watu wanaukimbilia ulimwengu, kila unayemuona anakimbilia ulimwengu. Hatuna uwezo wa kwenda haji, hatuna uwezo wa kwenda umra, lakini tumekwenda kuwekewa mambo ambayo tunapoyafanya mambo haya ni sababu ya kufutiwa makosa na dhambi zetu, lakini pia wala hatuna nafasi ya kukaa na kuyatekeleza mambo kama haya. Yote haya tumewekewa sisi kwa kuhurumiwa na Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tuna sifa ya kukosea, lazima itakuwa tunakosea. Ndio maana tukawekewa vitu kama hivi, pindi tunapoteleza na kukosea, iwe ni sababu na chanzo kufutiwa madhambi tunayoyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6405. Lakini vile vile Imamu Muslim kaipokea kwa nambari 2691. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6431. Tunaenda jambo la 12, iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa. Katika mambo ambayo ni chanzo na sababu kufutiwa dhambi zetu na makosa yetu ni pale Muislamu anapoamua kumtembelea ndugu yake mgonjwa, ni pale Muislamu anapoamua kumzuru ndugu yake ambaye anaumwa kwa ajili ya kwenda kujulia afya yake ama hali yake. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, yaudu maridan mumsiyan, ambaye ataamua kumtembelea mgonjwa katika wakati wa jioni, illa kharaja ma'ahu 70,000 malakin, isipokuwa wakati ule anatoka na malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wanamtakia msamaha kwa Allah, hata yusbiha, mpaka mtu yule anaingiliwa na asubuhi. Wakati wa kipindi cha jioni umetoka unakwenda kumsalimia ama kumtembelea, kumzuru ndugu yako Muislamu ambaye anaumwa, ambaye ni mgonjwa. Wakati unatoka, wakati ule unakwenda kwa mgonjwa yule, unatembea na malaika 70,000 Wakati ule mnatembea, wanakuombea msamaha kwa Allah jalla fi'ula. Jambo hili la kukuombea msamaha kwa Allah linaendelea mpaka kufike asubuhi. Na kila mmoja anafahamu malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo kwamba wanayoyafanya, na vile vile malaika hawa wanayatekeleza yale walioamrishwa na Allah jalla fi'ula. Sasa malaika hawa ambao hawana dhambi, hawana chembe la kosa, wakati umeamua kumtembelea ndugu yako Muislamu, 70,000 malaika wale wanakuombea msamaha kwa Allah jalla fi'ula, kipindi kile cha jioni mpaka inafika asubuhi, wanakuombea msamaha kwa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, waman atahu musbihan, na yule ambaye atamtembelea mgonjwa huyo kipindi cha asubuhi, kharaja ma'ahu 70,000 malakin, wanatoka pamoja na yeye malaika 70,000, yastaghfiruna lahu, wanamuombea msamaha mtu huyo, hata yumsia, mpaka ifike wakati wa jioni. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Abu Daud fi sahihihi, utaipata kwa nambari 3098. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5717. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wapenzi katika imani, tukiendelea na hutuba yetu tukiwa tuko katika jambo la 13, mimi na wewe tukilifanya inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi au makosa ambayo tunayoteleza kuyafanya. Suqya alhayawani ni pale mwanadamu atakapoamua kwenda kumpa maji mnyama. Mwanadamu atakapoamua kumnywisha maji mnyama, mnyama yule awe ni halali kuliwa, awe ni haramu kuliwa, ukaamua kwenda kumpa maji wakati anasumbuka na kiu, inakuwa ni sababu ya kusamehewa na kufutiwa dhambi zako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, baina rajulun bitariqin, pindi mtu mmoja alipokuwa yuko njiani anatembea, ishtadda alayhi al'atashu, alizidiwa na kiu mtu huyo, fawajada bi'ran, akapata kisima cha maji, fanazala fiha, akateremka kwenye kisima hicho mtu huyo, fashariba, akaamua kunywa maji, thumma kharaja, kisha akatoka kwenye hicho kisima, faidha kalbun yalhathu, akitahamaki ghafla anamuona kuna mbwa ametoa ulimi wake anahema, yaakulu thara min alatashi, anakula mchanga kutokamana na kiu kikali alichokuwa nacho mbwa huyo. Faqala arrajulu, akasema yule mtu, lakad balagha hadha alkalba, hakika amefikia kiwango huyu mbwa, min alatashi, kutokamana na kiu, mithlu alladhi kana balagha minni, mfano wa kiwango nilichokuwa nacho mimi cha kiu. Yani alipomwangalia yule mbwa anavyohema na anavyokula mchanga, moja kwa moja akajua huyu mbwa kiu kinamsumbua, anahitaji maji. Fanazala albira, yule mtu akateremka kwenye kile kisima. Famalaa khuffahu maa, akajaza kiatu chake cha ngozi maji. Fasaqa alkalba, akampa yule mbwa kunywa maji yale.
Fashakara Allah lahu, akamshukuru Allah kwa ajili ya mtu yule kumsaidia maji yale. Faghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamfutia na kumsamehe dhambi zake. Allahu akbar. Kuna mambo ambayo tunayadharau sana, lakini mambo haya ni miongoni mwa sababu ya kufutiwa makosa yetu na kufutiwa madhambi yetu. Hadithi hii, wapenzi katika imani, inatufundisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo tunaloliona kwa huyu mnyama, mnyama ambaye hana akili, baada ya kuwa anateseka na kiu, baada ya kuwa anahangaika anahitaji maji, akapata mtu akaweza kumsaidia yale maji akanywa. Alichokifanya, shakara Allah lahu, alimshukuru Allah kwa ajili ya ule msaada alompa mtu yule. Hapa tunapata moja kwa moja, yoyote ambaye anayekufanyia wema, yoyote ambaye anayekufanyia ihsan, watakiwa baada ya kufanyiwa ihsan urudishe shukurani kwa mtu ambaye aliyekufanyia ihsan. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, je, hayakuwa malipo ya wema ni wema mfano wake? Yule ambaye amekufanyia jambo la wema, jambo la ihsan, unatakiwa urudishe shukurani kwake. Lakini jambo la pili ambalo tunalolipata kwenye hadithi hii, yoyote ambaye anayekufanyia ihsan unatakiwa umlipe ule wema ambao aliyokufanyia mtu kama yule. Yawezekana kumlipa pesa, kama hauna uwezo wa pesa, yawezekana kumuombea hata dua, ni katika kumlipa wema ambao kwamba aliyokufanyia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanaa ilaikum ma'rufa, yoyote ambaye atawafanyia jambo jema, atawafanyia jambo zuri, fakafiuhu, mlipeni mtu huyo. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, ikiwa hamtopata kitu cha kuweza kumlipa mtu huyo, fad'u lahu, muombeeni dua mtu huyo, hatta tarau annakum kad kafatumuh, mpaka muone ya kwamba hakika hizi dua tulizozitoa kwa ajili yake tumemlipa ule wema ambao alotufanyia. Hili ni jambo la pili linafanyika hapa kwa yule ambaye amefanyiwa wema, basi amlipe yule aliyemfanyia wema. Huna uwezo wa kumlipa, basi muombee dua Sheikh. Kila ukikaa unapoukumbuka ule wema aliyokufanyia, wallahi muombe Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie wema ambao anafanyia watu wengine, amzidishie mazuri ambayo yatakuwa ni chanzo na sababu sisi kuendelea kunufaika na kufaidika kwa yule ambaye anayewafanyia wema watu. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mimi na wewe tunatakiwa tunapokuwa tunafanya wema, sio lazima kumfanyia wema Muislamu peke yake, la, hata yule ambaye si Muislamu unatakiwa umfanyie wema. Yule ambaye si Muislamu unatakiwa umfanyie wema. Yawezekana ule wema ambao unaomfanyia huenda ikawa sababu na chanzo kulainika moyo wake, akaukubali Uislamu na akaweza kuitamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mfano unaweza kutoa, jirani yako ameenda kazini, ambaye si Muislamu, amemwacha mke wake ni mjamzito. Mara punde yule mke akaanza kuhisi uchungu, uchungu wa kuzaa, na kila mmoja anaufahamu uchungu wa kuzaa. Akamtuma mke wake, muangalie mke wa jirani mwenzangu ana shida gani? Akifika akimuona ni uchungu, anatapatapa na kuhangaika. Mwanamke anakueleza jirani yako mke wake ana uchungu. Unatakiwa pale pale utoke mbio, uchukue usafiri, muaishe yule jirani yako, hata kama si Muislamu, mpeleke hospitali. Baada ya kuwa yuko kwenye mikono salama ya daktari, Inua simu, mpigie mume wake, ndugu yangu we, jirani yangu we, basi nyumbani kumetokea hivi na hivi na hivi, tuko hospitalini. Yule jirani yako hata kama yuko kazini, itakuwa moyo wake una utulivu na amani. Kwa sababu gani? Jirani yangu amelifanya jukumu ambalo nastahiki kulifanya mimi kwa mke wangu. Lakini leo maal asafi shadid, ndugu yako ambaye ni jirani yako si Muislamu, amefikwa na matatizo, amefikwa na shida, unasema atakula jeuri yake. Huu ndio Uislamu ambao unavyotufundisha Sheikh. Huu ndio Uislamu ambavyo unavyotupa muongozo. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mazingira hayo, engepata watu wa kumfuata. Lau masahaba wangekuwa kwenye mazingira hayo, wengepata wafuasi kuongezeka kwao. Kwa hiyo kumfanyia wema hata yule ambaye si Muislamu unatakiwa pia umfanyie wema, na ni miongoni mwa dawa ambayo unaifanya kwa yule asiyekuwa Muislamu. Lakini mwisho, usitarajie kufanya ihsan kwa mwanadamu atakulipa wema. Sio kila mwanadamu utakayemfanyia wema atakuja akulipe wema. Anaweza kukulipa maovu na ubaya. Ridhika na yale malipo ambayo Allah jalla fi ula atakulipa. Lakini sio kila ukikaa, yani fulani nilivyomsaidia leo ananifanyia hivi, leo ananifanyia hivi, itakuwa unayaharibu yale mema yako ulomfanyia yule ambaye ni mtu ama jirani yako. Na Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao mloamini, msiharibu zile sadaka zenu mnazozitoa kwa maneno madogo madogo na kuwashambulia watu na kuwafanyia watu vitimbi vibaya. Yani wewe kama sio mimi nilokusaidia ukawa katika mazingira haya, tutaona wewe mimi nako mambo gani haya yote ulomfanyia yale mazuri Allah anayafuta. Kwa sababu gani? Kwa kule kumkaripia na kumsembulia na kwa kumpa maudhi mtu kama yule. Wapenzi katika imani, fasaka alqalba fashakara Allah, yule bwana akaamua kumpa maji yule mbwa, akamshukuru Allah jalla fi ula kwa ajili yake yeye. Faghafara lahu, hapa Mwenyezi Mungu akamsamehe. Sasa wakati mtume anakitoa kisa hichi ama anaeleza maneno haya, qalu ya Rasulallah, wakasema masahaba, ewe mtume wa Allah, wa inna lana fil bahaimi la ajra, na hakika yetu sisi tunapowafanyia wema na ihsan hawa wanyama tunapata malipo. Faqala, mtume akasema, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajrun, katika kila kiumbe ambacho kina sifa ya uhai ukakifanyia wema na ihsani kuna malipo ndani yake. Leo tuchukue mfano mdogo tu. Yule paka anapokuja pale kwako nyumbani, wakati ule unakula mahanjumati yako, unakula nyama zako, unakula nyama choma yako, huwa unamfanya nini paka yule? Paka yule anachezea mangumi, paka yule anachezea makofi, kwa sababu anaharibu starehe ya watu. Kumbe yawezekana ile tonge utakayoimenya, kile kipande cha nyama utakachokikata, ukampa yule paka, fashakara Allahu lak, akamshukuru Allah kwa ajili yako wewe kumsaidia kipande cha nyama, ikawa ni chanzo na sababu Allah kwenda kufuta dhambi zako. Lakini leo wanyama kama hawa tunawatesa na kuwahangaisha, wanachezea mawe na fimbo kisawasawa. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2466, Muslim kaipokea kwa nambari 2244. Tukienda jambo la 14, adau faridhati lhajj, kutekeleza faradhi ya hija. Hii inatakiwa ni kwa kila Muislamu ambaye mwenye uwezo. Yule ambaye hana uwezo kwake sio lazima kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Uwezo ni upi? Ni kumiliki tiketi kutoka hapa kwenda Makka, lakini pia kumiliki kiasi cha fedha ambacho kitakuwezesha wakati ule unafanya hija kuweza kukidhi mahitaji yako madogo madogo, kula na malazi na mambo mengine. Lakini pia lazima uwe na kitu cha kuiachia familia yako.
Usiwaambie taraktu Allah wa rasula, jamani familia nimepata tiketi na huko ninakokwenda alhamdulillah nimelipiwa hoteli, lakini hapa kwenu jamani nivumilieni, Allah atawalinda. Wewe bado hujakuwa na uwezo shekhe. Ama unakwenda kuhiji una madeni ya watu, wadaiwa shekhe, bado hujakuwa na uwezo wa kuhiji. Lipa madeni ya watu kwanza, nenda ukahiji. Hebu jipigie picha, angalia jambo hili. Wakati ule unaaga familia yako, jamani inshallah ndio naenda haji, niombeeni Allah, iwe ni haji mabrur, iwe ni haji ambayo itakubalika mbele ya Allah. Pale kuna jirani yako anakudai 50,000, pale kuna jirani yako anakudai 100,000, ataumia kiasi gani? Yaani bwana, mimi naona hana fedha namvumilia, kumbe fedha anazo, alafu anaamua kwenda haji. Ile hija yako bado itakuwa ina mapungufu, ina matatizo, haijakamilika. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tutakapoyafanya tunasamehewa na kufutiwa dhambi zetu ni pale tunapokwenda kuitekeleza ibada ya haji. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man hajja hadha albaita, yule ambaye ataamua kwenda kuhiji nyumba hii, yani Kaaba, falam yarfuth, maana ya maneno haya asikutane na mke wake kimwili na wala asimfanyie utangulizi wa kutaka kumwingilia mkewe, yani romance, na wala asifanye kitu cha aina hiyo. Lakini maulama wengine wakatafsiri na wala asizungumze maneno machafu, walam yafsuk, na wala asifanye dhambi dogo au dhambi kubwa katika madhambi ambayo yanamkera Allah jalla fi ula. Raja kama waladatuhu ummu, akijiepusha na hayo anaregea kule kutoka hija kama siku aliyozaliwa na mamake. Allahu akbar. Lakini leo watu wanakaanga tu, kesho kukwa kuchoma, kesho kutwa kuchemsha, mtondo, watu wanaendelea tu, nyama ya bata, mtondogoo, nyama ya bata mzinga, watu wanakula tu. Na mtu ameweka kiasi cha fedha ndani ya nyumba, kina uwezo wa kumfikisha haji, kina uwezo wa kuachia familia yake, vile vile kule anakokwenda ana uwezo wa kukodisha hoteli, lakini anakaa na zile fedha anakula. Hii ni bahati ndugu yangu katika imani, ukiipata katika maisha yako, ukiipata katika uhai wako, usiitupe. Umefanya madhambi mangapi? Watakiwa uende ukasafishe madhambi yako. Ukiifanya hija ya aina hii, dhambi zako zote umefutiwa na Allah jalla fi'ula. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1820, Muslim kaipokea kwa nambari 1350, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 5943. Tuende jambo la mwisho, siyamu Ramadhana ni kufunga mwezi wa Ramadhan, wa qiyamu lailatal qadri, na kusimama usiku wa cheo. Mambo mangapi hayo? Mawili kwa mpigo: kufunga Ramadhan na kusimama usiku wa cheo kwa ajili ya kufanya qiyamu lail, kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man swama ramadhana, yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan, imanan wahtisaban, akiwa na imani ni amri kutoka kwa Allah, ni faradhi kutoka kwa Allah, akawa na matarajio Allah atakwenda kumlipa kwa kufunga kwake Ramadhan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa dhambi zake zilizopita. Lakini leo maal asafi shadid, Ramadhani inapokuwa inaingia, basi inakuwa ni kero, inakuwa ni maudhi kwa wale ambao hawataki kufunga mwezi wa Ramadhan. Hii yote ni kwa sababu hawajui thamani na uzito wa mwezi wa Ramadhan. Leo mtu akiushuhudia ule mwezi tu, tayari moyo wake ushapasuka pa. Ule moyo unapopasuka ni kama unajieleza ukisema hakuna breakfast, hakuna lunch, ina maana yake yani tuvumilie mpaka sapa. Mtu anababaika shekh. Na mtu wa aina hii, ndiyo maana Ramadhani huwa inapomalizika kabaki kichwa tu.
Kwa sababu gani? Kila akikaa anaumia, asubuhi chai hakuna, mchana lunch hakuna, sasa anasubiria usiku. Sasa kila akikaa ile kufikiria fikiria usiku ndio kula, anakonda mtu yule, anaisha mtu yule. Wallahi ukija ukikutana naye siku ya Idi mnasali kiwanjani, shekhe vipi? Alikuwa waumwa? Ndugu yangu Ramadhani shekhe, Ramadhani ya safari ilikuwa nzito. Ilikuwaje nzito? Na ndio maana inatupelekea leo tunajieleza wenyewe kwa hali kama hii, kwa wale wasiokuwa Waislamu, tunapoingiliwa na Ramadhani ikawa tunafunga, basi unapokutana na yule ambaye si Muislamu, badala ya kupongeza anakuambia pole kwa Ramadhani. Si unaona sasa? Pole kwa Ramadhani, maana yake pole kwa mateso ya mwezi wa Ramadhani. Huu ni mtihani mzito, na Ramadhani haiko mbali shekhe. Huu ni mwezi wa kwanza eh? Unafata mwezi huo wa pili Kiyahudi eh? Huo mwezi wa pili unaokuja hapo, mwezi wa tatu kwenye 23 hapo Ramadhani tayari tunayo kwa uwezo wake Allah. Tumwombeni Allah atufikishe kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo usishtuke ukasema da, si juzi tu Ramadhani. Bahatika, hii ni neema Allah amekupa. Tumewazika wangapi? Na wote walikuwa na imani baada ya kumaliza Ramadhani ile ya kwamba Allah tufikishe kwenye Ramadhani inayokuja. Allah haja wapa nafasi hiyo, kanipa nafasi hiyo mimi na wewe kwa uwezo wake Allah. Pia hatujabahatika vile, kwa sababu Ramadhani bado iko mbali, lolote linaweza kufanya nini kutokea. Lakini kila mmoja akikaa muombe Allah aifikie nini Ramadhani. Kwa hiyo yule mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akawa na imani ni faradhi kwa Allah, akawa na matarajio Allah atanilipa, Allah atamfutia dhambi zake mtu kama huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, waman qama lailatal qadri imanan wahtisaban, na yule ambaye atasimama usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, akawa na imani kwa Allah jalla fi'ula, lakini akawa na matarajio Allah atakwenda kumlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakwenda kusamehewa dhambi zake zilizotangulia. Leo katika siku za kawaida hatusimami qiyamul layl. Watu wanasimama Ramadhani peke yake. Ni kama watu wanaona qiyamul layli iko katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Hapana. Lailatul Qadri ndiyo iko ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini qiyamul layli ipo siku zote. Watakiwa wewe na mimi tuwe na sifa ya kutenga muda 8 za usiku, 9 za usiku. Tuna matatizo mbalimbali na shida mbalimbali, lia kwa ajili ya Allah. Kama una uwezo wa kuswali rakaa 11, swali rakaa chache, swali rakaa 2, witri moja, habari imeisha. Mlilie Allah jalla fi ula. Lakini pia kama hauna uwezo wa kusimama usiku, basi baada salati al-isha, wakati ule watu wamemaliza, swali witri rakaa moja au rakaa tatu. Baada ya hapo toa salamu, unahesabika mbele ya Allah umesimama usiku mzima. Lakini nafasi hizi hatuzitaki. Kila unayemwona anakimbilia nini? Anakimbilia dunia, Sheikh. Wallahi huu ni mtihani mzito sana. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika iman imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 37, Muslim kaipokea kwa nambari 759, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6326. Wapenzi katika imani, mambo ni mengi, haina maana ya kwamba haya niliyoyataja 15 basi ndio miongoni mwa mambo ambayo yatakuwa yanayokuwa yanasababisha kufutiwa dhambi zetu au makosa yetu. Hapana, mambo ni mengi, lakini nimeamua kuyachukua mambo machache ambayo ni mepesi, yanaweza kutusaidia kufutiwa makosa na dhambi zetu. Leo wewe jiulize, kwa siku unaweza kupita siku bila kufanya kosa? Ni uongo. Illa man rahima rabbuh, isipokuwa yule ambaye Allah atafanya nini? Atamrehemu na kumhurumia. Lakini leo alfajiri tu inapoingia, ukaja msikitini kusali, ukatoka kusali, ukaenda na mambo yako, kuna makosa unaweza kuyateleza kuyafanya.
Na kuna baadhi makosa haya wanayafanya kila siku, na makosa yenyewe ni kupuuza wakati wa swala. Leo ni wangapi wanaswali alfajua badala ya alfajiri? Nikisema alfajua mnanielewa? Alfajua ni mtu ambaye anaswali jua lishachomoza, amelala we, kapigwa makisi na mbu, kanyonywa na kunguni we, mpaka jua limemtokea, ndo subhanallah, alfajiri imepita. Ndio pale wamuona mtu anatawadha, ndio Allahu akbar. Tena yaswaliwa wapi? Nyumbani. Alfajua hiyo unatakiwa uswali alfajiri. Sasa leo kuna baadhi ya watu ukiwakosa alfajiri utawapata adhuhuri, ukimpata adhuhuri utamkosa alasiri. Angalia anapokwenda shekhe, yani kwa siku hawezi kuswali kwa jamaa, lazima kuna swala zitampita tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maneno makali kwao, fawailun lilmusallin. Watu gani hao? Alladhina hum an salatihim sahun. Adhabu kali kwa wale wanaoswali. Watu gani? Ambao swala zao wanazisahau, sio wale ambao hawaswali kabisa. Ni wale ambao swala zao wanazisahau. Alfajiri umuoni, utamuona adhuhuri. Alfajiri ukimuona adhuhuri umuoni, ukimuona adhuhuri alasiri umuoni. Wamuona mtu amekaa kipembe cha msikiti shaka pale, Allahu akbar, washangaa zimepigwa rakaa mbili, ametoa salamu. Wauliza kwani mchana ubwana kupiga sunna ama vipi? Baada ya kutoa salamu waona rakaa nne hizo zimefuata, hujua adhuhuri ya kuswali huyo. Akitoa salamu namna hii pa waona alasiri imepigwa pa. Shekhe, ntarawehe hiyo? Kama waswali hivyo shekhe, wewe unaingia kwenye aya ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban. Hii swala hii imefaradhishwa na Allah kwa wakati maalumu. Tena Jibrilu alayhi salam alikuja kumfundisha mtume nyakati za swala, alikuwa yeye akimswalisha mtume ili kumfundisha nyakati za swala. Lakini leo maal asafi shadid, wallahi inakuwa ni mtihani mkubwa sana Sheikh. Wapenzi katika imani, tutoshekeni na haya ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuyazungumza. Tumuombeni Allah jalla fi ula atujalie ni miongoni mwa wale wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.